Nataka nitumie fursa hii kuungana na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kuungana na Watanzania wenzangu wote, kwanza kwa kujipa pole kwa msiba mkubwa huu wa kuondokewa na aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 mpaka 2008, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Msiba mkubwa, naomba nitumie fursa hii kuwapa pole wanafamilia na wananchi wa wilaya ya Monduli, jimbo la uchaguzi la Monduli ambapo aliwahi kuhudumu kama mbunge wao. Lakini pia niwape pole wananchi wa Arusha ambao walikuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi akiwa anatokea mkoa wa Arusha. Jambo lingine ambalo historia itamkumbuka siku zote ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati huo alipotangaza nia ya kuwa na shule za sekondari kwenye kila kata, msimamizi wa zoezi lile alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Edward Lowassa, na ilikuwa jambo kubwa sana kwa sababu unajua maana yake ni kwamba ilikuwa linakuja kuleta sasa kwamba wale watoto haswa wanaotoka kwenye familia za kipato cha chini na ambao sasa kwenda kwao sekondari ilikuwa kama jambo la anasa, kama jambo la luxury. Chama cha Mapinduzi, serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema sasa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inaagiza kwamba sasa hivi hatutaki swala la mtoto kutokwenda sekondari liwe ni jambo linalokuwa issue. It's no longer an issue. Haiwi tena jambo. Tunaweka kata sekondari kila kata. Ilisimamiwa vizuri na mimi nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara karibu mikoa yote ya kuhakikisha kwamba hilo jambo linapatiwa utekelezaji. Na kama tunavyojua ulikuwa mwanzo mzuri wa kuifanya Tanzania kuwa ni kinara wa elimu Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia namkumbuka tukiwa bungeni pale siku hiyo alipotangaza kwamba basi ili kuipa heshima serikali na Chama cha Mapinduzi, anatangaza kujiuzulu nafasi yake ya waziri mkuu ili jambo ili la Richmond sasa lipate uwazi na lipate maelezo yaliyokuwa sahihi. Ni kitendo cha kishujaa. Sisi wana CCM tunamkumbuka kwa hilo. Tunamkumbuka pia kwamba aligombea nafasi zilipokuwa zimekwama kwenye kugombea kiti cha urais, akaondoka akaenda chama kingine kwa kuamini kwamba anaweza kupata nafasi ya kuitumikia nafasi hiyo na kuwatumikia Watanzania. Mimi naamini ilikuwa katika mapenzi yake na nia yake kuwatumikia Watanzania.